Hii ya Nkende, ukweli ni kwamba tumepata fedha nyingi sana, na nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Nkende kuipongeza sana serikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuijali kata hii ya Nkende. Kata ya Nkende tumejaliwa. Mimi nimeingia kata hii ikiwa kwenye opposition, ilikuwa haina kitu chochote, ilikuwa ni giza. Hata hapa watu wa Magena ni shahidi, hakukuwa na umeme hata kuangalia, hata pamoja kwamba watu hawajapata wote, lakini hata senta yenyewe haikuwa na umeme. Hata senta yenyewe, kituo cha afya hakikuwepo. Kulikuwa na zahanati, kuna jengo liko hapo naona limechakachaka, ndilo lililokuwepo kama zahanati. Kituo cha afya, Mheshimiwa Rais kaleta fedha nyingi sana pale, milioni 350, milioni 200 ni OPD, milioni 150 vifaa tiba. Lakini pia hicho kituo kinakusanya fedha, kina mapato ya ndani na wanajitegemea. Jumla milioni 42 ambazo wao wenyewe wamekusanya na zimefanya kazi. Ukienda hapo hospitali ya kituo cha afya wamekarabati mochwari milioni 12, wamekarabati, wamenunua generator milioni 19, wamejenga kibanda cha mlinzi milioni 3, wamejenga ukarabati finishing kwenye nyumba ya daktari milioni 8, karibu milioni 42. Maana yake hapo umeme ukikata ile generator inawaka automatically. Kwa kweli daktari, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nkende na kupongeza na watumishi wako. Tumia nafasi ya kusema, kutangaza kwamba sasa mochwari ya Magena inafanya kazi. Sisemi kwamba nani aanzemo. Na wakati huo Mama Samia ameleta fedha Tarime mji bilioni 2.8 kwenye sekta ya afya. Moja ya fedha milioni 700 ni vifaa tiba, bilioni 2.1 ni miundombinu ambayo sasa hivi ujenzi unaendelea, ikiwa ni pamoja na mochwari kabisa ya kisasa pale Tarime mji, sambamba na jengo la mama na mtoto. Na nataka niwaambie katika nchi hii mama huyu ambaye ni wa kike anawajali sana wamama na watoto. Na tunataka tumpongeze wote kwa makofi, ndugu zangu, tumpongeze Mama Samia. Amejali sana sekta hiyo, lakini hata sisi ametujali, ndio maana akatujengea OPD. Na ndio maana unaona hata fedha zinatolewa 10% mapato ya ndani. Nimeona nisemee kwenye sekta ya afya hapo. Lakini pia ndugu zangu, nije kwenye sekta ya elimu kwenye kata hii ya Nkende. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ambavyo umeonyesha hapa mtiririko wa diwani na wa mbunge, tumefanya kazi sana. Wakati tunaingia madarakani, kata ya Nkende ilikuwa na shule za msingi 4. Sasa tunazo shule za msingi 10. Nyingine hata iko hapo porini hapo hivi, Taramroni. Serikali imepeleka pale milioni 160. Lakini mpaka sasa hivi tumeshapitisha 2 in 1 nyumba ya mwalimu milioni 100. Wakati wote ngome itaanza kupanda hapo. Huyo ni Mama Samia, serikali ya CCM, tukishirikiana mbunge pamoja na mheshimiwa diwani ambaye ndio mimi. Hivi vitu haviji tu ndugu zangu, havishuki toka mbinguni. Hivi vitu ni mawasiliano, ni mipango. Kama vile mheshimiwa alivyosema, kuna thinker na nani umesema?
Na doers.
Na doers. Sasa mimi nataka niseme mimi ni thinker na ni doers pia. Kuna mwingine anaweza kawa thinker na asido. Mimi na think at the same time na do. Ndio maana Taramroni tukaiweka pale. Lakini pia tunayo shule ya msingi Kuibang, amini Regorio. Regorio Mheshimiwa DC pale Kembaji kama ulivyosema aliweka milioni 17 kaezeka. Mimi diwani nikaweka milioni 1. Tunatofautiana hivyo hivyo tu. Hata vidole hivi havilingani. Lakini pia mapato ya ndani tukapeleka milioni 60 Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na ndio hiyo shule ilifunguliwa na Mwenge. Lakini tukienda pale Ncharo shule ya msingi, zote hizo ziko kata ya Nkende. Pale sasa hivi kuna majengo yanaendelea yanakuwa kama uyoga. Sasa hivi watu wameshaezeka nadhani. Milioni 86 almost milioni 100. Sasa hivi current, kwani mliomba hayo? Diwani aliomba, mbunge, Mheshimiwa Rais ameshusha kitu na tunasimamia. Lakini pia tunayo shule ya msingi Komote milioni 549 zimekuja pale hizo fedha. Shule ya kisasa Simbachaweni alikuja akaizindua huko. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nkende, hakikisheni kama mwingine alivyosema, shikeni sana mlicho nacho. Wakati wewe unakiona ni cha kazi gani, mwenzako anaona ni arumasi. Tumefanya kazi kubwa sana. Shule za msingi 10, sekondari 3. Tumeanza hapa sekondari ya Magena. Nikupongeze mwenyekiti wa Mira.
Ndio maana mitaa 7 tu ikajenga madarasa 8 na ofisi 4. Na ndio maana tulikuwa kila wakati tunaitembelea. Mimi kazi yangu ni kupush. Viongozi wakija hapo na wasifia na waambia jamani tembeleeni hata shule moja na wapeleka kule. Wakija pale hawaniachi bure. Wageni wakija, na ndio maana kazi imefanyika kwa kweli. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Mheshimiwa DC kukushukuru serikali, na hapo pia tulipeleka milioni 100. Mapato ya ndani tukapeleka milioni 5, serikali kuu milioni 100, zilikotoka mimi ndio najua, mbunge ndio anajua na Mheshimiwa Rais ndio anajua. Haiwezekani, ni ngumu. Shule haijasajiliwa inapelekewa milioni zote hizo. Tembeeni muone shule, maeneo mengi ni maboma. Hakuna fedha iliyopelekwa, lakini hapa mnaita na shule sasa hivi na kidato cha pili. Na niwapongeze walimu wa hapo, wanapambana kweli kweli. Juzi wakati tumetembelea tuliwapatia tena magunia mawili ya chakula, wameshapokea moja na moja tutapelekea tena kwa ajili ya kusapoti nguvu za wananchi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sio hiyo tu, tunayo Gicheri Sekondari. Nataka niwaambie, juzi kwenye mkutano wako waliuliza swali. Naomba nilijibu hapa saizi. Kwa sababu tunaye diwani wa Sabasaba, tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba. Ile swali ilikuwa la kiuchokozi tu. Lakini ukweli ni kwamba wakati tumeandaa kujenga hizi shule, walikuwa wanahitaji, kuna watu walitoka TAMISEMI, walikuwa wanahitaji heka 9.3. Wakati huo kwa Sabasaba hakukuwa na heka 9.3. Wao walikuwa na heka robo tatu ya heka. Ndio maana kulikuwa na option mbili. Je, hizi fedha zijenge nje ya Sabasaba kwa maana ya Nkende au zirudi ziende Butiama? Mkuu wa mkoa akawa amesema hizo fedha kama sasa mmekosa eneo, mmeshindwa kukidhi vigezo, zirudi Butiama. Sasa hivi mimi mwenyekiti wa halmashauri, hela zimekuja kwenye akaunti afu zirudi. Mtani afu nije nijibu nini? Nikasema maeneo yapo, lazima tujenge. Lakini baada ya hapo tukaongea na mbunge, tulikubaliana tutafute eneo Sabasaba tuweke kitu. Na mbunge akatoa milioni 35, na sasa kama mnavyofahamu tuna makamu hapo na diwani ambao tumekubaliana tumetenga fedha milioni 170 tumepeleka pale, tunataka watoto waanze kusoma pale haraka iwezekanavyo. Na mheshimiwa diwani, una neno la kusemea Sabasaba? Yaani wewe una neno ya kusema, una kitu cha kusema. Sabasaba alikuaga na mwenyekiti wa halmashauri kama mimi. Hizi fursa hazijagi. Zikija mara mbili ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, lakini ukiipata itumie. Mimi nimetumia fursa. Mwenyekiti wa Sabasaba wa halmashauri alikuwepo. Kwa hiyo angalieni, msije mkasema oh, si mlikuwa naye wa Sabasaba ndugu zangu. Kama yule aliyeuliza swali angekuwa hapa, ningemwambia. Hakutumia nafasi yake. Maana yake ni kwamba aliyekuja hata kama sio mwenyekiti wa halmashauri ni Mheshimiwa Raymond. Ametumia fursa, ana zahanati. Na kwenye kadamnasi nikupongeze makamu kwa kutoa nafasi ile zahanati kaenda Sabasaba. Nimpongeze pia na mheshimiwa mbunge kutoa milioni 35 kununua eneo. Mheshimiwa Raymond, umefanya kitu bra. Una regas. Hata kesho kutwa ukitoka madarakani, nani alijenga? Ndio maana mwingine anasema nani alikuwemo hakujenga, hakufanya. Kwa nataka niseme kwa wale wa Sabasaba, Raymond ni diwani mzuri sana, endeleeni kushirikiana naye. Ndugu zangu, Mheshimiwa DC, kata hii ya Nkende kwa tumefanya kazi. Hii ilikuwa naongelea habari ya elimu. Kwa ufupi sana tuje miundombinu. Kilomita karibu 97 zilikuwa hazipitiki. Hata hapo usione hivi Mheshimiwa DC. Ilikuwa ni tope. Na nataka niwaambie watu wa Magena. Nataka niwaambie. Mwenezi amesema hiyo iwekwe moram. Naomba kwanza mshukuru kwa kile mlichopewa. Hapo hii ni kama vile tunafanya njia mbadala. Kama wanavyojenga kwenda Nyamongo kwenye rami wakakutengenezea njia ya kupita pembeni. Hapo mna milioni 303. Inakarabati daraja. Hapo ni kubuy time tu. Hii barabara itapanuliwa, itawekwa moram, itashindiliwa inchi 6 au 8. Kiwango cha TANROADS. Alafu taa zitawekwa hapa. Kwa maana yake kwenye miundo mbinu Mheshimiwa DC, kata hii ya Nkende tuna milioni 303 hapa. Lakini pia tuna daraja la milioni 684 Mwenge ulizindua. Lile daraja wakati tunafanya kampeni mimi na Mheshimiwa Kembaki, watu walisema watu wanafia humu kwenye huu mto wa hapa, tukaahidi. Tunashukuru Mungu, ilikuwa kwenye ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Daraja lile limeshajengwa na barabara sasa hivi imepigwa ile ya pale. Barabara zipo tu za mchepuko za kuchepua chepua ambazo tayari tumeshamwasaini manager wa TARURA, kazi itaendelea. Pamoja na kwamba kuna wananchi wengi wanatumia Nyandoto. Sasa hivi ukitoka hapa Mheshimiwa DC hapa unaenda paka ofisini kwako. Hapa kwenye hii njia haikuwepo. Unapita hapo, unapita Nyandoto, unavuka kwenye ile daraja, Unapita Nkende Mkuyuni, Nkende shule ya sekondari, unaingia ofisini. Maana hiyo ni kazi ambayo imefanywa kwa ubunifu wa diwani na mbunge. Nataka nikuthibitishie kwamba kazi itafanyika brother. Kama mlivyo nikabidhi na Nkende ikiwa gizani na sasa imeng'aa, kwa kweli itaendelea kushughulika. Hapa watu wa Magena mnajua kulikuwa na hakuna barabara hapa, lakini sasa hivi mnaona mji ni safi. Muhimu ambacho tunataka kuomba hapa Mheshimiwa DC, kwa kuwa huu mkutano leo umekuja tu kutusikiliza, siku ukija kwenye mkutano kusikiliza kero za wananchi, naamini kabisa kuna mambo tutakayoleta ikiwa ni pamoja na kero za umeme. Na ndio maana leo hauna wataalamu hapa. Na nataka niwaombe tu, Mheshimiwa DC atatolea taarifa mwenyewe kuhusu mkutano wake, lakini siku mkisikia mkutano wa DC, njooni mkamsikilize. Kama kuna ngome imekwama hapo ya nguzo ya kwenda kwa mtu kwenye umeme, siku hiyo sasa yale mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu. Ndugu zangu, nimeona nielezee hivyo. Nimekuja kueleza nini kimefanyika kwa muda wote huo miaka takriban 4. Na mimi uzuri kila kitu mnakiona. Kemaili kule, Mheshimiwa ndugu mwenyekiti Paulo, nimekusapoti kwenye choo mpaka sasa hivi. Na nataka niwaambie wale watu mliomleta Paulo pale hamkukosea. Huyu hata ofisi ya DC, ofisi ya wapi, yani mko vizuri na yeye. Huu mwaka ni ule ambao walisema manabii watakuja. Sitaki kumalizia manabii wa aina gani. Waogope kama ukoma. Wewe angalia unaporushia kuku nani cha msingi wakileta maokoto okoteni, lakini kiongozi bora anaonekana. Hao ni bora viongozi. Hao wanaitwa bora viongozi. Lakini kiongozi bora ndio akina Komote, akina Makamu, akina Raymond, banana wenye viti hao wote ambao mliwaleta, unaona walipita tu cream. Na nataka niwaambie wenye viti wa mitaa mlionipa ni majembe.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.